Jina langu Mwanajuma Kombo Hamisi, nafanya idara ya maendeleo ya mifugo Maruhubi. Hapa sasa hivi niko kwenye utafiti wa fattening. Tunafanya fattening za hawa ng'ombe wetu iwa indigenous zibu, yani tunawaita zibu au locally ng'ombe wa kienyeji. Tumeonelea asilimia kubwa ya Wazanzibari wanapenda kufuga ng'ombe wa kienyeji, hawawezi kuafford wale ng'ombe wa kizungu kwa sababu ya uwezo, huduma kubwa. Sasa asilimia 95 au 90 ni ya ng'ombe wa kienyeji ndio wamezoea kufuga. Halafu hapa Zanzibar hatuna beef cattle at all, hatuna hata mmoja. Kwa hiyo tunafikiri sasa nyama ni ghali, watu hawaafodi kula nyama, labda sikukuu au mtu kumetokezea shughuli. Kwa hiyo tukaona bora hawa ng'ombe wetu tulionao ambao wakulima wanao ndio wamewazoea wafugaji, tutumie hawa ng'ombe wetu wa kienyeji kuwafate, yani kuwanenepesha. Matokeo ya awali yanaonyesha walipokuja ng'ombe walikuwa wamekonda na ni wadogo kutokana na huduma hawana kule makwao, wanafunga tu maporini, kisha mtu anaenda kwenye kazi zake mchana kutwa, anarudi pengine mwingine akijaliwa anarudi mchana kuja kuwanywesha maji na kuwafunga pengine, halafu hashughuliki. Sasa mimi nimewafundisha jinsi ya kufuga hivi, hata kama atamfunga porini, kwa sababu tuna wengine ni control tunawaita wako nje, mtakwenda mtawaona, hata kama anawafunga kule porini, lakini halafu baadaye asubuhi ahakikishe anawapa chakula cha ziada hichi tulichoandalia supplementary feeding. Halafu tena baadaye anaenda kumfunga porini, anakula mchana, anaenda kumtoa anamweka sehemu nyingine na kumpa maji, halafu jioni akimrejesha anampa hichi chakula cha ziada. Grupu ya kwanza wanakula wote, wanatakiwa wale majani kama chakula chao, tunaita basal feeding, kama chakula chao cha kawaida. Lakini sasa cha ziada supplementary feeding ndio wanakula pumba. Sasa grupu ya kwanza wanakula pumba kama hizi pumba za mpunga. Hizi ni pumba za mpunga tulizochanganya na alizeti pamoja na mashudu ya mbata pamoja na mashudu ya mbata, mashudu ya alizeti, chumvi ile chumvi yao pamoja na calcium. Tumewachanganyia pamoja kwa ratio maalum ambayo tumeandaa formula hapa. Kwa hiyo ndio tunawalisha kwa kutumia hiyo formula. Halafu grupu nyingine hii hapa ni grupu ya maize, tunaita maize bran, ambayo yao tunawalisha pumba za mahindi tunachanganya na mashudu ya alizeti na mashudu ya mbata na zile chumvi zao pamoja na calcium tunawatilia. Kwa hiyo ni grupu mbili tofauti ambazo tunaangalia vipi grupu ipi itagain more zaidi kuliko nyingine, ambayo tutaweza kutofautisha na kuweza kuwafundisha wafugaji kwa hizo grupu. Halafu kuna grupu nyingine ambayo tunawalisha locally kama vile wenyewe wanavolisha kule vijijini, kuwafunga. Tofauti yetu sisi wanakuwa under highly management kwa sababu tunawafunga sehemu kwenye majani, halafu mchana tunakwenda kuwapa maji kule aliko, au tunawaleta kwenye hodhi pale tu wanakunywa maji ya kutosha, halafu tunawarudisha tena kuwaweka sehemu nyingine.